Jina langu naitwa Kulu au Hasani. Ni mshabiki wa Yanga kindakindaki.
Hichi kilichotokea huku ndani, Aziz Ki anaamua game, unakizungumziaje?
Yani quality imeongea wachezaji. Hapo ni quality zimezungumza na ukubwa wa timu na support ya mashabiki. Kweli Tabora wamecheza mpira na nimewasifu kweli, wameonyesha game. Yaani game tough, wamecheza mpira.
Wamewa challenge.
Wametu challenge, ila kutokana na sisi ukubwa wetu wa timu na nini tunachokitafuta kikubwa ni pointi 3.
Wenzenu 2-2.
Wenzetu 2-2 ndio hivyo, wenyewe wana drop, sisi tunaendelea. Wenyewe wanajikwaa tu ndio hivyo mdogo mdogo. Wasio wakashangaa pointi 7 wameachwa. Lakini ndio hivyo mdogo mdogo tunamfikia jamaa kule.
Kwa hiyo umefurahishwa?
Nimefurahishwa ni kikubwa pointi 3 kuliko ninge draw game kwa ukubwa wa timu yangu na mashabiki walio angalia ule uwanja jinsi ulivyokuwa umejaa Jamhuri. Alafu uniambie watu wa draw game kama hiyo, alafu watu wanataka pointi 3 muhimu. Alafu unamwona mtani kabisa sha drop mwenyewe huko nyuma.
Sio haki. Sio haki.
Aso kwake.
Matokeo ya Simba yamekufurahisha?
Amenifurahisha ile sare, imenifurahisha sana tu.
Eh?
Sikutegemea KMC kama angepata sare kwa sababu ni ushindi kwake. Ila wamedrop wao wenyewe.
Wao wanasema bado ligi.
So walikuwa wanajisifu na kocha mzuri. Sasa sijui nashangaa leo imekuwaje.
Labda uwanja tatizo.
Sisi ndo tuzungumze uwanja.
Eh?
Sisi ndo tunataka tuzungumze uwanja, so wao Chamazi imewakataa.
Sio wao. Eh?
Labda warudi uhuru.
Eh? Hebu waambie maneno.
Warudi uhuru. Wajikaze tu.
Kwa kumalizia Young Africans unaambiaje?
Nawapongeza bana wachezaji wangu wamepambana. Kikubwa mpata pointi 3, tunarudi zetu nyumbani kuendelea na mashindano mengine.
Kimataifa safi, ligi safi.
Ndio hivyo tunapambana mdogo mdogo, tunaweka mambo safi, mzani ukae hivi. Hatutaki mzani uzidi hivi kwenye kubaya, tunataka tuende kwenye kuzuri.
Simba
Simba wajikaze tu. Yaani waumie tu. Tunaona hawataki kukimbia hata mic, wengine wanazikimbia huko.
kilichotokea huko ndani umefurahishwa nacho?
Nimefurahishwa nacho. Ndio, nimefurahishwa nacho.
Umefurahishwa nacho?
Yeah.
Lakini goli inaonekana mechi imekuwa ngumu sana. Tabora unazungumziaje?
Tabora hapo vizuri, wametupa morali ile ya kupambana. Pia game wametuonyesha kwamba itakiwa kweli kwenye game kupambana.
Wenzenu wamesale leo, unafurahishwa na hicho?
Kawaida yao washazoea.
Eh? 2-2.
Washazoea.
Unataka waambiaje mashabiki wa Simba?
Mwendo bado. Ligi bado, waendelee kupambana.
Waendelee kupambana.
Yeah.
Watawapata sasa?
Ligi bado mbichi, game bado nyingi.
Shukrani sana. Shukrani sana.
Asante.
Leo mmesale. Kwanza umepokeaje matokeo?
Kuyapokea nimepokea jinsi tulivyo nani tulivyocheza ndio hivyo. Yaani kutegemea penyewe si ndio matokeo ya mchezo ndio yako hivyo.
Kuna baadhi ya mashabiki wanasema kwamba kikosi chenu sasa hivi kina wazee wengi.
Wazee, hamna cha wazee. Mbona wazee kama ni wazee mbona tumefunga Wydad.
Lakini leo mmesale.
Kusani ni sehemu tu ya mchezo.
Matokeo ya Yanga yamekuchukiza?
Hajanichukiza kivile.
Kidogo tu amekuchukiza.
Kidogo kwa sababu unajua jirani yako kila nyama kula matembea kidogo namna gani vipi?
Amekuchukiza kidogo tu. Tafsiri yake ni nini sasa nyewe mnasale wenzenu wanapata matokeo?
Bana ni kwamba hii ni ligi. Hii kama marathon. Hatujafika mwisho, akimbia afu sisi tutamfuata.
Mashabiki Simba wanaambiaje?
Tuwe na uvumilivu.
Bado mnasale.
Muda bado tunao mwingi sana tu wa kutosha.
Na shukrani sana.